Pekee ambacho naweza nikawaambia mpaka sasa hivi ni kwamba wale watu ambao you believe them kwamba watakuwa na wewe karibu, watabeba matatizo yako kipindi unapata shida au unapata matatizo, na watakuwa mstari wa mbele kukusaidia wewe ukiwa una shida zako. Nikwambie tu ukweli, nikupe tu taarifa mbaya, those people are snakes. Hao ndio watu ambao watakugeuka vibaya mno and you won't believe it. Sasa this is the truth and you have to take it whether you like it or not. Kabla ya kuanza hii story, I'll just have to take story time. Huyu kaka anasema yeye ni Mtanzania lakini anaishi USA, na kinachomfanya aishi USA ni sababu za kimasomo. Lakini anasema mwaka mmoja mzima alitengeneza marafiki wazuri wawili ambao yani alikuwa anawaamini kufa na kupona, wa kike na wa kiume, wote alikutana nao alivyoenda USA. Huyo wa kiume ndo alikuwa anamwamini zaidi, kwa sababu unajua ni kwanza ni jenda ya kiume, alafu sisi tunajijua wanawake kwamba pale ambapo tatizo linatokea sisi huwaga tunakuwa weak sana. Kwa hiyo alikuwa anasema kwamba mimi nilikuwa na assume kwamba either tatizo likitokea mshikaji ndo atakuwa karibu yangu zaidi, kwa sababu ni mwanaume, huyu ni mtu ambaye we support each other, lakini sio rahisi kwa huyu msichana kusimama na mimi kwenye shida. Guess what? Amemaliza kule, amerudi nyumbani Tanzania mwezi wa 12, kaenjoy likizo yake, akawa amesema sasa hivi ndo akawa amepaa, amerudi wapi? USA. Kwanza anasema amefika tu hivi, rafiki yake mmoja ambaye ni wa kike akamfuata akamwambia, unasikia, yani sijui ni kwa nini umenifanyia hivi, yani umeenda Tanzania ume block line yako, I don't know, umetublock sisi, lakini sisi ndo tumekutana na matatizo ambayo uliyasababisha wewe mwenyewe ukiwa huku, alafu umetuachia msala sisi. Bila kaka kujiuliza kwani matatizo gani au ni kipi ambacho nimekifanya kibaya ambacho kimewatia wenzangu matatani. Ndo anaanza kupewa story sasa. Kumbe kuna dada ambaye alikutana naye, na huyo dada ni kama vile alikuwa anampenda, yani anamtaka, lakini jamaa ana girlfriend wake, na girlfriend wake yuko wapi? Yuko Tanzania. Kwa hiyo jamaa akawa ameresist kile kitu. Yule dada ikawa imemuuma. Yule dada alichoamua kukifanya, kwa sababu ameumia, akaamua kusambaza kwamba huyu kaka alikuwa anataka kumbaka. Kuna siku alikuwa ameenda party usiku, wametoka, huyu kaka akawa anaonyesha kama vile anataka kumbaka na alimforce. Sema yule dada alihangaika mpaka akawa ametoka eneo la tukio, na kile kitu kilimuuma sana, akawa ametengeneza na vidonda vya uongo, akatengeneza na chats za uongo ili kumwaccuse yule kaka. Unajua yule kaka alikuwa mbaki anashangaa like when ilikuwaje, mbona mimi hiyo taarifa sina? Ndo anaambia ndo hivyo ilivyokuwa. Na huyo dada kibaya ni kwamba familia ya huyo dada ni rich kids, unaona? Kwa hiyo alichokifanya ni kwenda kumwambia baba yake. Baba yake ikabidi atafute mwanasheria, akasema huyu kaka hatutomwambia kitu chochote, ila akirudi tu USA tunamkamata. Sasa uzuri ni kwamba huyu dada ambaye alikuwa anasema anasingizia kwamba amebakwa, aliongea na huyu msichana mwingine ambaye yuko karibu na nani, na huyu kaka ambaye anatuhumiwa kubaka. Aliongea naye akamwambia kwamba mimi nataka nije kwako, lakini point yangu sio kuja kwako, ni kuja kumuona nani, mshikaji, kwa sababu nahisi kama nina feelings naye, and kama kitatokea chochote kile it will be well and good. Amefanya nini? Ameonyesha zile chats, akamwonyesha baba yake na yule msichana ambaye anasema kwamba amebakwa, akamwambia this is what your child alikuwa anafanya, ambapo mimi binafsi siwezi nikaruhusu kitu kama hichi kimtokee kwa sababu ni rafiki yangu, na wala sitojali kwamba nyie labda ni familia ya kitajiri au ni shida gani, ni shida gani, mimi sitojali. Kitu ambacho nitasimama nacho ni nini? Ni ukweli. Huyu rafiki mwingine wa kiume wa huyu kaka ambaye labda tungetegemea huyu msichana kwenye ile cycle ya watu watatu, yani mkaka wa Tanzania na hao msichana mmoja wa nje pamoja na mkaka wa nje, yani at least yule dada ndo angewa betray au angembetray huyu kaka wa Tanzania, unaona, yani angeonyesha kwamba yani ajitoe kwenye ile cycle au kwenye hayo matatizo, lakini huyu kaka ndo aliyejitoa, na ndo anasema yani huyu ndo alikuwa mshikaji wake kufa na kupona kuanzia amefika kule, unaona, amefika kule amekutana naye na alikuwa anamtrust zaidi kuliko hata huyu msichana aliyemtetea. Yani ndo amemgeuka, ndo akaenda upande wa huyu dada ambaye anasema kwamba amebakwa, na akawa anachochea, anasema inawezekana hata huyu msichana ambaye yupo karibu na nani, na mtuhumiwa tumuite hivyo ili ieleweke, inawezekana naye anafanyiwa mambo ya ajabu, sema anaamua kukaa kimya. Kwa hiyo inawezekana ni ukweli kabisa, mimi mshikaji wangu namjua, ana tabia za kupenda wanawake. Yo, huyu kaka alijisikia vibaya, yani anasema alijisikia vibaya na trust issues zake zikazidi maradufu. Yani rafiki ambaye alikuwa anategemea kwamba yeye ndo angesimama naye kuliko hata huyu msichana ambaye tunajua sisi wanawake ni very weak, tungekimbia kwenye situation kama hiyo, lakini dada ndo hakukimbia, mshikaji ndo akakimbia. Na reason behind ya huyu kaka kuondoka ni nini? Eti ni kwa sababu huyu dada ambaye anasema kwamba amebakwa, familia yao si rich kids, unaona. Kwa hiyo yeye alikuwa anataka zile benefits kutoka kwa huyo dada, na benefits nyingine nadhani tunaelewa nikisema hivyo, kutoka kwa huyo dada. Sasa akisimama na mshikaji anapata benefits gani?
So yani kitu kikawa kimeishia hapo, hamna chochote ambacho kilitokea. Hawakuweza kupeleka ile kesi mbele zaidi, kwa sababu ushahidi unaonekana kwamba dem alikuwa anampenda jamaa na pointi yake ya kwenda hapo kumsalimia ni ili amtempt jamaa amfanye kitu chochote, na it was okay with her, lakini jamaa alivyo resist, yeye akaamua kutumia hiyo kama kumshtaki. So yani kwenye history kuna vitu vingi vya kujifunza. Kwanza, yule mtu ambaye unaamini kwamba ndo atasimama na wewe kwenye kila kitu, huyo ndo atakaye kugeuka, atakugeuka vibaya mno and you won't believe it. Kitu cha pili, kuna watu wengi ambao either ni wapo jela au wapo kwenye vifungo au wapo kwenye adhabu ambazo haziwahusu. Just imagine huyu kaka kama zile chances zisingekuwepo, sasa hivi angekuwa wapi? Sijui, labda ni angefungwa huko. Haya, wazazi wake wange yani tunakupeleka huko, wewe unaenda kubaka watu, ni nini umekosa? Nani atakaye kuamini? So that's the end of this story and tukae tu tayari kwa ajili ya other stories, but tujifunze. It's your girl Lynn. Ciao.